Wa umuhimu wa mtu mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Evangelist John might remind me about the story.
Apostle John anaweza ukanikumbusha history.
But I know there's a story of an evangelist who went and preached one time somewhere in America, a revival.
Na lakini najua kuna mhubiri mmoja alihubiri pale Marekani
And I can't remember his name. I've read the biography.
katika mkutano wa uvuvio.
Say again?
Wale wa ng'ambo wanauliza
Mordecai Ham.
Anaitwa mhubiri anaitwa Mordecai Ham.
And he preached a revival.
Akahubiri akahubiri.
Wale wa ng'ambo wanauliza tumefikaje? Eti jamani, wanauliza tumevukaje? Haikuwa rahisi, tumefanyaje? Kupanda ile milima tumepandaje? Kuvuka yale mabonde tumevukaje? Na kufaulu masomo tumefanyaje? Kuwa na afya njema imekuwaje? Oh, tunasema sio akili, tunasema ni neema, amani ni neema, sio akili, neema, uzima ni neema, sio akili zangu, neema.
Nikitafakari jinsi nilivyo, naona ni neema, na kila kitu nilicho nacho naona ni neema. Sikustahili kupata mazuri, haya ni neema. Ni neema ya Bwana. Ajali ile ile iliyoua wengi, nikatoka salama. Magonjwa yale yale yaliyoua wengi, mimi umeniponya.
Ni neema, sio akili, ni neema, ni nguvu zangu, ni kwa uweza wangu, ila ni neema, neema, amani ni neema, sio akili, uzima ni neema, neema ya Mungu, neema, ni neema. Walipoweka ukuta ukabomoka kwa zile kelele za shangwe, walipozuia na maji tukapiga tukapita mahali pakavu, tulipouzwa utumwani tukajikuta tumeibukia.